Tumaini inakupa kibali. Isaya 26. Fungua kitabu cha Isaya 26. Isaya 26. Umeshaona? Kuna kitu nataka uone hapa. Nataka uone hapa. Isaya 26. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Sema kwa kuwa anakutumaini. Isaya 26:2-3. Kwani anasema wekeni wazi malango yake, huyo mtu mwenye tumaini, taifa lenye lishikalo haki lipate kuingia. Wekeni wazi malango yake. Sababu mtu mwenye tumaini malango yake iko wazi usiku na mchana. Kuna baraka inaweza ikaingia kwako, sababu tayari wewe una matumaini. Wekeni wazi malango yake, taifa lishikalo kweli lishikalo haki lipate kuingia. Utamlinda yeye, utamlinda yeye. Angalia, yeye anayefanyaje? Anayekutegemea wewe, kwa kuwa katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini wewe. Mungu amlinde kila mtu. Angalia, kuna mfanyabiashara kule maeneo Shangarai. Yule bwana alikuwa na hela sana. Alikuwa na hela sana. Alikuwa na hela ya dola, ana hela Tanzania. Ana majumba, ana mafuso, ana magari ya kutosha. Ni tajiri. Lakini watoto wake wote walikuwa wavuta bangi. Alikuwa na watoto 12. Amezaa na wanawake watatu. Sababu alikuwa tajiri kanisani, alikuwa aguswi. Unajua kuwa na hela kanisani aguswi, Kutenga tenga kwenye dini, agusaki matajiri, lakini maskini atengwa sio leo. Wewe muoga mkabili fukuza, tenga. Huyo atengwa sababu na hela. Akaenda kanisani anatoa milioni 10, 15. Kwenye dini. Yaani Mungu hawezi kumuonga. Haya, siku moja akaenda kwa wale watoto wake, amewaombea hakuna amani, amewasomesha wote ni majitu mali, unavutafuta bangi anakuja kumtisha zingine ligi tunakuua tupe haki zetu. Anawapa, baada ya muda ameenda kumaliza. Watoto wa kiume ana watatu tu, wa kike wengine tafadhali, wa kike wengine kidogo ameolewa. Haya, amejikuta siku moja anakosa matumaini. Akapata hasara fulani, kosa matumaini. Akaenda Babati na binti yake. Akagawa hela, akagawa dola, akagawa nani, akagawa nini, usiku gesti, akajipiga risasi katikati ya kichwa akafa. Alikuta kwenye gesti amekufa. Pesa ambayo haina matumaini. Nasema kwamba pesa kama una roho wa Mungu ndani yako, bora usipate. Ina tabia. Sema ina tabia. Sasa utamlinda yeye anayekutegemea wewe katika njia kamilifu. Katika njia kamilifu. Maana amani kwanza unayo moja, alafu una ukamilifu mbili, alafu ndani mwako wewe ulinzi wa Mungu unakuwa juu yako 100%. Malango yako yanakuwa wazi. Alafu kila mtu anakuja katika kweli na katika haki. Sema Yesu nisaidie. Sema kuanzia leo Yesu nakutegemea wewe maisha yangu yote. Wakati naamini Yesu atategemea Yesu katika njia zake zote. Huyo mtu ana matumaini kwa kuwa anamtegemea Mungu. Hata kama vita itatokea juu yako, una matumaini. Hata kama dhoruba itainuka juu yako, una matumaini. Hakuna changamoto itakayokuletea shida, una matumaini. Hata wakiinuka wachawi mbele yako, una matumaini. Hata ukiona kila kitu kimefeli, una matumaini. Hata ukiona vitu vimeharibika, una matumaini. Utasema hata hapa Bwana nitashinda. Hata vita vimeinuka miaka mingapi, nitapita hapa salama, maana mkono wako utanivusha. Amen. Amen. Matajiri wengi wanaugulia shida. Usione tu anaendesha magari barabarani na kifahari. Wengine ambao hawana Yesu, ukifuatilia maisha yao hawana amani. Hujajiandaa. Nikuache tu upate hela ya kula ili usife mapema. Wakati umejiandaa kupata pesa, utajiinua. Nasema kwa hapana. Pesa ina tabia. Kama hujawajengea tabia wewe, watakupa tabia wao. Haikuwapa tabia, hawezi kukupa tabia yao. Pesa ikija kwako unamwambia, sikiliza neno la Bwana, mmekuja kwangu mnisaidie, sio mnirubuni na sio mnitawale, mnisaidie maisha yangu ya hapa duniani. Mnyamaze kimya. Nikitaka kuwatolea kwa Bwana, mnyamaze kimya. Tukuzeni Mungu wangu. Kimya na wewe na adabu. Kwa nini? Nimeshasema nao. Walete shida. Wewe ukipata utakachopata, moyo wangu. Tukuza, tukuza, nitatukuza. Wewe utakufa mapema. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Ndio maana kuna mtu akisikia hata kutoa sadaka, anasikia vibaya. Huyo mtu ana nembo ya shetani. Huyo mtu ana roho ya kujiinua.
Ukisikia ndani yako kutoa sadaka unasikia vibaya. Hata kutoa sadaka unasikia vibaya. Unatoa mchengele tu na una manoti. Wewe una roho ya kujiinua, huwezi kupata hela. Utapata hela kula mpaka unakufa. Sema Mungu nisaidie nitoke hapa. Wangapi wanaamini leo wanatoka hapa walipokwamia? Moyo wako usijitukuze, usijione kama ni wewe, hapana. Sema ni Mungu ndiye amenipa nguvu hii. Sifa na heshima ni za kwako Bwana. Naomba agano lako liimarishe kwangu, nami nitakutumikia maisha yangu yote. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Sema tunasogea mbele. Sema tunasogea mbele. Mtu yeyote ambaye ana nguvu ya utajiri ana mambo matatu. Ana mambo matatu. Mtu yeyote ana nguvu ya utajiri ana mambo matatu. Jambo la kwanza, ana roho ya unyenyekevu kwa kila mtu. Ana roho ya unyenyekevu kwa kila mtu. Kumbuka nasema kwamba Mungu anawapa neema wanyenyekevu, lakini wanajikuza anafanyaje? Anawapinga. Wanajikuza anafanyaje? Sema anawapinga. Aha, kwa huyo mtu mwenye roho ya utajiri huwa ana unyenyekevu. Nyenyekevu. Nyenyekevu. Kwa kila hatua aliye nayo nyenyekevu. Huyo ana roho ya utajiri. Jambo la tatu, mtu mwenye roho ya utajiri ana matumaini. Ana matumaini. Yaani kokote unakwenda wewe una matumaini. Hata unafanya kazi yote una matumaini. Hata kama umepata hasara leo una matumaini. Kwa nini? Ndani mwako haiondoki matumaini katika maisha yako. Sababu na roho ya utajiri. Una matumaini. Matumaini ulionao kwamba okay, hata hapa nitavuka. Hata hapa nitaenda viwango vingine. Hata hapa kuna mahali nakwenda. Amen. Amen. Sema matumaini. Kinachouaga watu wafe mapema ni kitu gani? Matumaini. Mfano leo ukipata hasara. Pata hasara kwenye biashara yako, unakimbilia kitu gani? Umesikia mfanya biashara anajipiga risasi kule Tabora, sio? Okay, huyo mtu alikuwa anatumaini mali. Alipata hasara toka ajipiga risasi. Sasa sikiliza. Mtu yoyote ambaye, angalia, ambaye ana roho ya utajiri wa kimungu huwa ana matumaini. Ukipoteza unajua utapata zaidi. Sababu unajua kabisa hapa nimepoteza leo hivi. Mungu ni Mungu wa urejesho. Okay? Narejesha miaka yako ndio iliyo na nzige na balala na turutu. Hata kama leo biashara imepigwa namna gani, hata kama imepigwa hata imekuwa imecharana kabisa, hakuna kitu kinachoingia. Wewe usiogope. Biashara yako itakuja kuisha tena, itakuja itaingiza mabilioni. Sema amen. Wakati anaunga mkono kwa ajili ya leo. Sema kuanzia leo, Bwana naomba matumaini. Naomba matumaini katika maisha yangu ya kiroho na kimwili. Pigia Yesu makofi kama unaamini unapata matumaini leo. Katika jina la Yesu. Anapendana na mwanamke wako na watoto wako anapendana. Hamwangalii mke wake kama vile mtu aliyeokotwa. Kwa sababu saa nyingine kuna mtu anafanya mke wake mpaka anazeeka. Anasema mwanamke gani amezeeka? Anayemzeesha mwanamke ni mwanaume. Kwa sababu ya maneno mabaya ya masimango. Hakuna mwanamke mzee. Mwanamke huwa akikaa vizuri, lazima akae vizuri, ubishi siku zote. Manake mwanamke akikaa vizuri, akitunza vizuri, na kupenda, I love you, busu mara mbili mara tatu, anakukumbatiwa. Mwanamke atastawi. Na mwanamke anatukana asubuhi mpaka jioni. Kinawezekana na yaani anatembea kama ruru fulani. Huyo mwanamke ametwenzwa. Hana amani nyumbani. Sio mwanamke huwa yani chakula chake kitamu sana na kupenda. Hiyo ndio chakula chake kitamu. Na mwanaume chakula chake kitamu sana ili akupende, mume wangu hakuna kama wewe. Hapo mwanaume hiyo kiburi. Hapo sasa naye anafurahia. Anajua kweli hapa nipo na mke. Na kuna wanawake wanavunjaga waume zao moyo. Wewe mwanaume gani wewe? Huna hata hela, mshenzi mkubwa. Huna hela kama wanaume wengine. Mwanaume suruali sana amekuzalia watoto. Ndio kupata mwanaume siketi. Siketi akija kwako utamweza? Sema Mungu nisaidie nisipate siketi. Mbona suruali anauzalia watoto? Punga mkono namna hii. Naita mafani kwa ajili ya nani? Hewa yako hiyo. Mingia tumejema kuruchu. Mbegu hiyo. Sema Yesu ni Bwana. Haleluya! Lazima tunyoshane hapa. Simsahau mume wako hata kama ana hela. Mwambie hali ya maana Biblia inasema hivi, mwanamke mwema mume wake ajulikana malangoni kwa sifa njema. Kuna mwanamke mwingine anampa mume wake channel ya pesa. Mwanamke ana channel ya pesa kwa mume wako. Sababu mwanamke ni merikebu ya biashara. Mwenye channel ya pesa huwa ni mwanamke. Acha ombea wewe. Sasa sio channel itoke hapo. Sema nakataa lawama lawama. Na tena naomba siku moja, hivi nataka mna mjinga. Sina mimi nimeolewa kati ya watu walioolewa. Wewe umeolewa umezaa watoto.
Umeolewa, hata kama saa ingine macho yako yanaangalia juu, umeolewa. Wewe ni Mr. Mrs. Sema Yesu ni Bwana. Oh, bado jamani nakemea namna hii, Kristo ni mwanaume. Sema amina. Sema Yesu ni Bwana. Wacha kudharau. Kuna matumaini. Mtu mwenye roho tajiri ana matumaini kwa hata hapa tunapoanzia tunafika mahali fulani, tuna mahali tunakwenda. Hata kama leo nimeolewa na mwanaume hana pesa, mimi najua kwamba tutafanikiwa kwa bidii yetu ya Yesu tunayo, tutafanikiwa. Kama nanuka mkono kwa ajili ya hiyo, nasema ana gari, ana nyumba, ana hela. Unajua hela imetoka siku hizi watu wanakwenda kukata makucha, wanakata vidole, itakata na kwako mwanangu. Sababu za kwake anahamia kwako. Siku hizi inakata vidole, inakuza siku hizi inauzwa vidole. Milioni 30. Akimaliza za kwake anahamia za kwako.